Kwamba amefunga, achia mbali hoja ya kufunga. Mchezaji kuingia tu kwenye pitch kuipambania timu ni mchango tayari. Kwa Baleke ni miongoni mwa wachezaji walioitumikia Yanga msimu wa 24-25. Ana mchango wake kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, kama ilivyokuwa kwa wengine, ana mchango wake. Kwa sisi sio watu wenye roho mbaya kwamba mchezaji kaweka mchango wake alafu kwenye mafanikio tukamsahau. Haijalishi ni kidogo ni kikubwa, tunasema asante kwa mchango ambao umeweka. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana Jean Baleke, alikuwa sehemu ya timu yetu na ametusaidia kupania ubingwa msimu huu. Tunasema asante. Maswali yamekwisha? Karibu.
Msemaji, kuna bango linatembea, mtoto amerudi nyumbani, akizungumziwa.
Wewe nani bwana?
Naitwa Salome, Mtanange TV.
Salome media gani? Mtanange TV?
Yes.
Sijaona no. Wewe yako umenishtua.
Ipo kuna taarifa kuhusiana na mtoto amerudi nyumbani akizungumziwa Feisal Salum Feitoto. Vipi kuhusu hii taarifa, msemaji?
Kuhusu Feisal Salum Feitoto. Kwanza tuliyemaanisha mtoto karudi nyumbani. Naona juzi sijui mjumbe wetu aliposti mtoto ambaye tulimaanisha karudi nyumbani alikuwa Engineer Hersi Said. Hersi kwa sababu alikuwa Marekani akarudi nyumbani Tanzania. Ndio tulimaanisha mtoto wetu engineer amerudi nyumbani. Nyie sijui mkaichukuaje hiyo kwamba ni mchezaji. Lakini jana tulikuwa tunamaanisha mtoto arudi nyumbani, engineer alikuwa Marekani kimasomo, amerudi Tanzania. Lakini kuhusu huyo mchezaji uliyomsema Feisal Salum, ni mchezaji mzuri mwenye uwezo wa kucheza kwenye klabu yetu. Hakuna timu hapa Tanzania itadharau au itabeza uwezo aliokuwa nao Feisal Salum. Ikitokea nafasi na ripoti ya mwalimu ikapendekeza tunamhitaji mchezaji, uongozi utafanya jitihada za kumrejesha nyumbani. Kama ripoti ya mwalimu haitaelekeza mahitaji ya huyo mchezaji, labda waliokuwepo wanafanya vizuri, hatutamfuata mchezaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi jambo la huyo bwana halipo kwenye upande wa uongozi, sababu hatujapokea ripoti ile ya eneo lile. Hiyo kocha anaweza akatuletea department fulani, naombeni mboreshe hapa. Department boresheni hapa. Kwa hiyo kwa Feisal bado jina lake mwalimu hajalileta. Na uzuri mwalimu si anamuona hapa, kwa hiyo hajalileta. Akilileta tu injinia atafanya hiyo kazi inshallah. Swali la mwisho. Mangapi mlisikia? Eti nje ya msemaji wewe ni mchambuzi, Feisal akiingia ataonekana anaweza kata benchi shehe. Timu ni wachezaji 27, 28. Haimaanishi ukisajiliwa Yanga una garantia kucheza. Anaweza akasajiliwa na bado mwalimu akamwona anafaa kutokea benchi, na kutokea benchi sio mchezaji mbaya. Ndio maana Mzize katokea benchi katufungia goli la ushindi. Kwa kutokea benchi hakuna perception kwamba wewe ni mchezaji wa kawaida. Unaweza kutokea benchi na ubora wako na ukawa na msaada kwenye timu. Bwana, nimekujibu kiungwana kweli kabisa. Mpaka nimejishtukia. Ilikuwa ni muache tu. Bwana, ndugu zangu nashukuru sana. Tutawapa sana ratiba kamili kwa ambao mtakuwa mna nafasi, twende mkashuhudie ngamia akishuka.
Sasa kabla hujamalizia.
Tutakuwa na muda, tutawaalika twende tukashuhudie.